Na sasa turejee hapa nchini ambapo hivi karibuni makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alitembelea na alifanya mengi. Miongoni mwa hayo mengi ni pamoja na kukutana na vijana mbalimbali ambao wamebuni miradi ambayo inawawezesha kusaidia jamii kwa ujumla, lakini kuwawezesha vijana hao pia kujikwamua kiuchumi.
Naam, kabisa kabisa Hilda, na moja ya vitu ambavyo tumeviona pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuona vijana ambao walikuwa wanawasilisha.
Naam. Naam, good luck. Kama ambavyo umetugusia, moja kati ya vitu ambavyo tuliviona ni pamoja na picha ambazo zilikuwepo huko mitandaoni zikionyesha baadhi ya hao vijana wakiwasilisha miradi yao hiyo kwa makamu wa rais Kamala Harris.
Naam, kabisa. Na miongoni mwa hao vijana ni pamoja na Gibson Kawago ambaye mradi wake ilikuwa ni miongoni mwa miradi ambayo makamu wa rais wa Marekani alipofika hapa aliiona. Sasa kumekuwa na ubunifu mwingi ambao unafanywa na vijana. Ni namna gani vijana wanaweza kuhakikisha kwamba miradi yao inafanya vizuri na inafikia hatua kubwa kama hizi? Tunazungumza hapa na Kawago ambaye ni mwanzilishi wa Waga, moja ya miradi ambayo imekuwa ikipata umaarufu mkubwa hapa nchini. Gibson, habari za hapo ulipo na karibu sana.
Asante sana, habarini za kazi?
Salama kabisa. Kwanza hebu tuambie kwa ufupi mradi wako unahusu nini hasa?
Mimi ni Gibson Kawago kutoka Waga, ambapo mradi wetu sisi tunawasaidia watu ambao wapo vijijini kuweza kupata umeme kwa ajili ya kupawa nyumba zao, kuweza kupawa television, kuweza kupawa redio, kuchaji simu, lakini vyote vinafanyika kwa sola. Ila ni kwamba tunachokifanya tunakusanya betri za laptop mbovu ambazo zinakuwa zimetupwa, na tuna vijana wetu kule Kariakoo na Machinga Complex ambao huwa wanazikusanya hizi betri alafu tunazivunja na kuweza kuzirejereza na kuweza kutengeneza hizi power packs kwa ajili ya kuwasaidia.
Na mnavyozikusanya hizo mnazinunua ama mnazikusanya ambazo zimetupwa?
Ili kuweza kupata betri nyingi kwa wakati mmoja huwa tunazinunua. Kwa hiyo sisi inategemea kijana yeyote ambaye anatafuta ajira, wengi huwa wanaenda kwenye maduka, wanaweza wakaziokota bure ama wakazinunua kwa bei rahisi, alafu sisi tunakuja kuzinunua kwao na kuja kuzitumia.
Mtu ambie kwa ufupi mradi wenu umefikia wapi mpaka hivi sasa, kwa sababu tumeona hivi karibuni ulikuwa unazungumza na makamu wa rais wa Marekani.
Ya, ndiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa muda wa miaka 2 tumekuwa tukitumia nguvu zetu na muda kwa ajili ya kudevelop product ambazo sasa hivi tumekwisha fanikiwa, ambapo tuna product za aina mbili. Ya kwanza tuna Waga Power Pack Mini, ni power pack ndogo kabisa ambazo lengo lake tunawakodisha wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukipita jioni jirani na barabara utakuta kuna watu wanauza vitu. Kwa hiyo sisi tuna power pack ndogo kabisa ambazo tunakodisha, tunaweka pamoja na taa, na wafanyabiashara wanakodi kwa shilingi 500 kwa siku. Na ambacho tunakifanya kwa mawakala wetu ambao huwa wanakuwa na power pack 5, 10 hadi 15, ambapo wafanyabiashara wanaenda kwao, wanazikodi, wanazitumia, afu ikifika usiku zikiwa zimeisha wanazirudisha kwa mawakala ambao wanazichaji kwa sola. Lakini pia tuna power pack kubwa ambazo hizi endapo mtu anakaa maeneo ya kijijini ana uwezo wa kuchukua hii power pack akachukua na solar panel akafunga juu, akawa na uwezo wa kuangalia TV, kuweza kuwasha taa zake na kuchaji simu. Hivi vyote vinakuwa vimetengenezwa kutoka kwenye laptop ambazo zimeharibika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo mbioni kuweza sasa kuanza production kubwa kwa ajili ya kuanza kuwafikia wateja ambao wapo hapa nchini Tanzania.
Sasa mlizungumza nini na makamu wa rais wa Marekani?
Kwanza alikuja kwenye ziara kwa ajili ya kuweza kuona startups tofauti hapa Tanzania zinafanya nini. Na mimi ni mwanachama wa Tanzania Startup Association, chama cha watu wenye startup tofauti ambao tupo Tanzania. Na ambapo alikuja alikutana
Startup unamaanisha biashara za ubunifu ambazo ndio zinachipukia, sio?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo wakati amekuja alikutana na sisi pamoja na uongozi wetu. Kwa hiyo tulichokifanya tulimwelezea sisi tunafanya nini Tanzania, lakini pia kitu kizuri tulimwelezea changamoto tulizonazo, ambapo moja ya changamoto ilikuwa ni teknolojia yetu kiasi fulani ipo chini. Kwa maana hiyo, kitu kimoja ambacho tulimuomba ni kwamba Tunaomba aweze kutusaidia tuweze kupata access ya teknolojia ambazo zipo Marekani. Kwa mfano ukiangalia kwa Waga, sisi tunafanya masuala ya betri na Marekani kuna makampuni mengi ya magari ya umeme. Kwa hiyo tulimuomba tuweze kupata pia connection na tuweze kuwa linked na makampuni tofauti ya Marekani ambayo yana teknolojia ambazo ziko advanced ili tuweze kuhakikisha kwamba na Tanzania tuna access nazo, lakini pia tunaweza tukaenda mbele.
Sawa sawa kabisa. Na jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa ni kwamba vijana mnabuni vitu kama hivi, lakini kufikia kwenye hatua ile ya kubiasharisha, kuanza kuingiza pesa kutokana na kitu ambacho umekibuni inakuwa ni changamoto. Vipi kwa upande wako, umeanza kuingiza pesa?
Kwanza kitu cha kwanza mimi ni injinia wa umeme. Kwa hiyo katika changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo ni kwenye upande wa biashara. Kwa sababu watu wengi kama sisi ambao tunatengeneza vitu huwa tunakuwa tumekosa mafunzo ya biashara ambayo yanatuwezesha kuweza kugeuza vitu tulivyotengeneza kuwa biashara. Kwa hiyo hata wakati mheshimiwa anakuja nilikuwa eneo la Sandbox ambapo mimi ni mmoja kati ya vijana ambao tunapata support ya mafunzo ya biashara kwenye Forward Accelerator. Kwa hiyo hapo wamefanikiwa kunifundisha jinsi gani naweza kuingia kwenye soko na njia ipi niingie nayo kwenye soko, lakini jinsi gani tunaweza tukakuza kuweza kuwafikia watu wengi na kuweza kukava soko kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nashukuru kwenye mafunzo haya naendelea nayo, lakini mpaka sasa tumekwisha ona ni jinsi gani tunaweza kutengeneza hela kutoka kwenye mradi huu, na naona the future is now brighter.
Sawa sawa. Na vijana wengine unadhani wanapaswa kufanya nini ili miradi yao ya ubunifu iweze kufikia hatua kama hii na hatua kubwa zaidi?
Kitu kizuri ni kwamba sasa hivi tupo kwenye era ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo vijana ni muhimu kuhakikisha kwamba tunatumia mitandao yetu ya jamii vizuri, kwa sababu vitu vingi tunavyopost bwana, kuna watu wengi sana wanaviona.
Ndio.
Hata mimi kabla ya hapa sikuwa nafahamu kama kuna watu wakubwa waliokuwa wanafuatilia kazi zangu kwa ukaribu sana, mpaka walipokuja kuniambia kwamba tumekuwa tukikufuatilia zaidi ya miaka 2, kila unachopost you are doing an amazing work. Kwa hiyo vijana tujitahidi kwamba twende Instagram, Facebook, Twitter, hata LinkedIn, vitu ambavyo tunapost, tuposti kazi zetu ambazo tunazifanya, kwa sababu watu ambao wana uwezo wa kusupport idea na kusaidia kuzigeuza kuwa biashara wapo huko wanaangalia. Kwa hiyo tukiishia kupost tu picha zetu, basi hatutaweza kupata support kutoka kwao. Kwa hiyo tujitahidi pia, lakini kuwa humble ni kitu kizuri. Vijana tunahitaji kuwa na heshima na kuhakikisha kwamba tunasikiliza watu ambao wako mbele zetu, kwa sababu wengi tukiwasikiliza huwa wanaweza kutoa support ambayo ni positive.
Haya, nakushukuru sana. Asante sana na bila shaka hivi karibuni utaenda Marekani, sio?
Ya, asante sana. Nimefanikiwa kualikwa kwenye Umoja wa Mataifa makao makuu Marekani. Kwa hiyo nitaenda pia kushare kazi ambazo nazifanya na watu wa huko duniani hivi karibuni.
Sawa bwana, wewe kafuatilie mambo ya visa huko.
Asante sana.
Haya, shukran sana. Ni Gibson Kawago. Inafurahisha sana kuona vijana wa Kitanzania wakifanya mambo makubwa na hii ndio future, hii ndio kesho ya taifa hili. Vijana wanafanya ubunifu na miradi yao inakonga nyoyo na inaonekana kabisa kwamba wanaweza kutengeneza uchumi wao na uchumi wa nchi hii kutokana na kile ambacho wanakifikiria na kile ambacho wanakibuni. Huyo ni Gibson Kawago ambaye ni mwanzilishi wa Waga, moja ya biashara za teknolojia, biashara za ubunifu ambazo zinachipukia. Ni moja ya biashara ambazo hivi karibuni wakati makamu wa rais amefanya ziara hapa Tanzania, makamu wa rais wa Marekani aliweza kukutana na vijana hao na kuzungumza nao. Tunakamilisha hivyo na tutaendelea na mengine muda si mrefu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.